Watu wa Mount Kenya wanakuanga na ushamba ni aje? Ati saa hii wanataka kuchagua ule mzee anaitwa Gachagua. Huyo jamaa kwanza huanga anafungia trouser yake huko kwa tumbo. Huyo mzee hananga wisdom, ni kuongea tu chenye tu anaongea. Pa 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 pa. Ndio maana alitemwa. I wonder. I wonder. Is that the guy that you have chosen? Because he is your hero? Niwaulize, ni hero wenu ni aliwafanyia wakati alikuwa kwa gava, isipokuwa kuongea tu umatako, ni hii ingine aliongeanga yenye ina make sense? I think it's high time tuanze kukuja into reality. Gachagua was in the government the same way Matiang'i was in government. So I want to see Kalonzo was in government. But you people, hey, Gachagua the goat, Gachagua the goat, umbwa nyinyi. I have to tell you one particular thing. I know a leader when I see it. I know a man when I see him. Matiang'i was a king during his times. Go and ask those 2018, 2019 KCSE guys. In fact, it is from 2017. They will tell you that is a beast. That is a man who can guard something. Huyu msee akikuja kuambie huyu dem lazima akae vajo, atakaa. But Gachagua, huyu ni msee anakwambia huyu dem ni vajo na upote ndani sio vajo. He walked in the journey of the guy William Samoei Ruto. Shida yenye mnashinda hapo mkicomplain, oh, Ruto, Ruto, Ruto is our disaster, is our enemy. Hiyo enemy nani aliwaletea? This same Gachagua. But mko huku mkiimba nyimbo za kumsifu na kumtukuza. Huyo ni Mungu wenu nowadays, ni hivyo? My guys, this is a time for you to get what you deserve. Mchague huyo jamaa, huyo gadhe wa kufungia trouser kwa tumbo, alafu after 2-3 years mwanze kucomplain mkisema huyu jamaa alitudanganya, Juu ati jamaa huanga anatusiana in public. I know he is a banter guy. He is so cool in that. He can be funny at the same time. But let us come to be realistic. Between Gachagua and between Matiang'i, who can you trust? Unaweza mwachia bibi na watoto na utapata hawajaguzwa na utakuta wamekiwa taken care of. Very nice. Niambie. You know Matiang'i is an authoritative guy. Jamaa alikuwa anasema kuna curfew. Hukuwa na TV, hukuwa na radio, but somehow somewhere you are going to get the information ati kuna curfew. My guy, niambie, was it a genius move? Gachagua wakati alikuanga into power, mi hata sikuwa namsikiza. Mi jamaa nilimsikia wakati nisikia, na huyu jamaa anaenda kufanyiwa impeachment. Go and ask yourself, can you be hated by all members of parliament at the same time? Kunanga mabeste. Ati motion inapelekwa kwa bunge, jamaa anasema nitakufa kaa Kagege. Huyu jamaa alikufa kaa Kagege. Hiyo lazima niwaambie, because if he was a man enough, he could have resigned and challenged the government. Do you know that? Did he do it? He didn't. Because jamaa anakuanga mwoga. He could have resigned to show us that he has the balls. Alafu aanze ku campaign against the government, kutuonyesha this and this and this. Do you know, let me give you a backstory. Raila Amolo Odinga siku moja akatishiwa na Moi. Akaambia Moi, unanitishia juu ya hii chama yako. Unanitishia juu hii ya kachama yako kadogo hivi. Kwani wewe ni nduri ama wewe ni nini? Unaona kama mimi sinanga makende. So the guy aliresign. Akaenda akaitisha uchaguzi. He was the MP for Kibra.
Aliingia deep in the ground, akaenda akafanya new fresh election. Jamaa alishinda. From that particular moment till the day he died, people believed in Raila Amolo Odinga because they could believe his own word. And baba angekuja awaambie, "Hey, my guys, we need to go to this particular direction. Nyinyi munaenda bila kuuliza." You know why? Because he was not a challenging guy. Si msee anakuja anawachocha. Zii. Lakini Gachagua unakuja unatuambia, "My guys, William Ruto is the way, is the right guy." You know? Alafu hiyo siku alikujanga akatuambia Uhuru Kenyatta ni mwizi, yeye ni umbwa, hata ng'ombe zake ziibiwe. And do you know that Gachagua is the one who commanded and commandeered mbuzi za Uhuru Kenyatta ziende ziibiwe? Do you remember that particular scenario? That particular moment? Gachagua was in power. Nakumbukanga that particular moment, Ruto alikuwa ametoka kitambo. Gachagua alikuwa ameamua akatuambia polisi huanga hawabebi guns za decoration. Ah ah. Hiyo si fimbo ya kulisha mbuzi. Alituambia mutakula risasi maumbwa nyinyi. And do you know what happened? Hey, my guy. Tuliuliwa kaa kitu ingine. Hiyo siku mbuzi zikaibiwa. Gachagua didn't say a thing. He was so happy about it. He could smile about it. But later, jamaa alikuja akang'olewa. And right now, that is one of the most reason huwezi ona Uhuru Kenyatta coming together with Gachagua, because anaangalia huyu Gathe anamuona, "Ai, you are nothing. You have nothing to provide." Hata kama unasema ni tusikize ground. Tusikize ground because wewe hunanga akili ya kutuambia the direction that the country needs to go. You know, a man never listens to the people. A man acts, you see, a man acts according to what the people need. You have to underline the word need. You see, kuna kitu unataka na kitu inatakikana kwako. Sasa Gachagua is a guy mwenye tu anafanya kitu tu ya kufurahisha watoi. Ni wale wasee wakikuwa mapero, unasikia mtoto wako amekuja, "Baba, si ununulia kondiko, I want 3 condoms." And Gachagua will be that particular guy atakuja nazo ili kufurahisha mtoi wake. But if you want to be a responsible guy, you must say no to this. Why are we doing this? For this and this and this. You see? My guys, it is high time we choose our light path. We tafuta njia ya Wamunyoro, utaishi kulia. Remember Wamunyoro was in government. What did he do? Nothing. William Ruto is in government. He is trying to do something, but he is also doing nothing. Kalonzo Musyoka was in government. What did he do? Kwanza Kalonzo is those particular guys that I look at him na muona, huyu ni msee boy. The guy that doesn't know how to lead. Lazima akae nyuma ya mtu. Huyu jamaa amekuwa behind the shadow of Raila Amolo Odinga for the longest time. Huyu jamaa kaa angeendanga solo, angekuwa sahi deputy president ama president. But Kalonzo Musyoka na usilent yake, hadi unafanya unaambiliwa kitu ya prime minister umeka hapo kaa mbuzi. The guy that I know is the beast, Matiang'i. Matiang'i knows what he wants, where and when. My guys, hii upuzi yenu ya tribalism na sijui kugawanya watu na madoma mingi haisaidii. Politics is politics. And as per now, I predict Fred Matiang'i will be the president 2027. Mupende musipende, endeni mukuni maumbo.